Furahi kusikia manake ya wazee wangu, kusikia kwamba wazee wamefanya mambo ambayo yametuletea fakhri sisi wajukuu, yaani yametufanya tuonekane kwamba sisi, kama anavyosema Sheikh Nuhu, mtoto wa Simba hafundishi kung'ata. Hakika unasikia raha ukisikia kwamba baba yako, babu yako amefanya jambo ambalo linaloleta fakhri. Kila mtu role model wake ni babake, na mara nyingi watoto wanapotea kwa kufuata nyendo za baba, wakiwa mababa hawajasimama vizuri. Hakika unafurahi, lakini upande wa pili unaogopa na unatetemeka. Unaona hii sasa, hili jumba bovu, jumba ni jumba, tunasemaje? Jumba bovu lisije likaniangukia, kwa sababu hawa wanaosema wamefanya kazi, mimi nimefanya kipi? Ukigeuka ukijiuliza kwamba mimi nimefanya nini, nibebwe na sifa za baba na babu. Anasema mshairi, laysa alfata man yaqulu bikana abi, innama alfata man yaqulu ha ana dha. Kijana mshupavu anayejielewa sio yule anayesema babangu alikuwa hivi au babu yangu alikuwa vile. Kijana anatakiwa aseme mimi ni nani, sio aseme kwa maongezi, matendo yake yaonyeshe kwamba yeye ni nani. Wazee wetu sisi hawajaongea, kama anavyosema Sheikh Nuh. Mzee akisimama akiongea atasema mimi ni mwalimu wa risala, mwalimu wa safina, lakini matendo yake yanasema tofauti na kile anachokisema. Na matendo ndio mu'tabara kuliko maneno. Waingereza wanasema action speaks louder than words. Matendo yanazungumza kwa sauti kubwa kuliko maneno. Mwambie mtoto nenda kwa swali, wewe uswali. Mtoto atakwenda kweli kuswali? Si akitoka nje atakimbia upande wa pili kushoto apotee. Lakini anakuona baba unakwenda kuswali, umeambatana na yeye, mtaingia msikitini pamoja mkaswali bila kuongea maneno. Anajua muda huu mzee wangu atanichukua, muda huu ni muda wa kwenda kuswali, mnatoka mnakwenda kuswali. Lakini wewe huswali, alafu unamwamrisha kwa maneno yako yanakuwa hayana athari yoyote kama matendo yako hayajaonyesha kile unachokisema. Na katika masalaf salih waliopita, katika maneno waliyosema, walikuwa wanasema kwamba idha mata minna sayyidun qama sayyidun qaulun bima qala alkiramu faulu. Akiondoka sayyid kwetu, anakuja sayyid ambaye ni msemaji kama walivyokuwa wasemaji hao kiramu wa nyuma, lakini sio msemaji, faulu na mtendaji ya yale walioyafanya wale wa nyuma. Hakika hili linatia hofu. Insha Allah, kwa dhana zenu njema, Mwenyezi Mungu atujalie tuweze na sisi kufanya kama si yote basi kwa kiasi kikubwa tupite katika nyendo waliopita wazee wetu. Hapa wazungumzaji waliozungumza.